Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Baada ya takriban wiki mbili za majadiliano, COP28 yakaribia kukunja jamvi huko Dubai, Falme za Kiarabu. Kijana Madina Kimaro kutoka Tanzania ataka viongozi watekeleze makubaliano kwa vitendo.
Haswa mimi nachotaka katika mkutano huu ni kuona kwamba viongozi wana passion na wana mwamko wa kufanya yale ambao watazungumzia nyumbani kwetu tutakaporudi, kwa sababu hiko ndo kitu cha msingi zaidi kuliko mengine yote. Ni kurudi katika jamii zetu na kufanya kitu ambacho sisi wote kwa pamoja tutanufaika.
Na leo basi mashinani tunasalia na mada mabadiliko ya tabia nchi, ambapo shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO laleta nuru kwa wafugaji walioathirika na janga hilo nchini Sudani Kusini. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 12 ya mwezi Desemba mwaka 2023, siku ya kimataifa ya huduma ya afya kwa wote. Nami ni Assumpta Massoi ninakukaribisha kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York, Marekani. Tuanze basi na habari kwa ufupi. Kwako Evarist Mapesa.
Asante Assumpta. Naanzia Dubai ambako katika saa za mwisho za mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko tabianchi COP28, majadiliano yanaendelea kwa matumaini kwamba wajumbe watatoka na makubaliano yatakayoweka ulimwengu kwenye njia ya mustakabali endelevu zaidi. Hata hivyo, rasimu ya awali ya makubaliano hayo inaonyesha wito wa kuachana na nishati ya mafuta ya kisukuku umepewa kisogo na kusababisha kilio kutoka kwa nchi zilizo katika mazingira magumu ya mabadiliko tabia nchi na mashirika ya kiraia. Kukomeshwa kwa matumizi ya mafuta ya kisukuku, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema ni moja ya funguo za mafanikio ya mkutano huo na ambacho mataifa mengi yamekidai. Lakini badala yake rasimu ya makubaliano hayo inazitaka nchi kupunguza matumizi na uzalishaji wa nishati ya kisukuku kwa njia ya haki, yenye utaratibu na usawa. Rasimu ya pili inatarajiwa kujadiliwa baadaye leo. Na huko Gaza, hali ya kibinadamu inazidi kudorora huku mashirika ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa yakipaza sauti ya kunusuru maisha ya watu wanaopitia adhabu ya jehanamu duniani. Lile la afya duniani WHO linataka ulinzi na fursa ya kufikisha huduma za kibinadamu, wakati la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA likisema karibu Gaza nzima imezingirwa na kusababisha adhabu ya pamoja kwa zaidi ya watu milioni 2 ambapo nusu yake ni watoto. Na la misaada ya kibinadamu OCHA limesema ingawa wahudumu wa kibinadamu wanafanya kazi bila kuchoka wala kukata tamaa kufikisha misaada, maeneo mengi sasa hayafikiki na hakuna usalama. Na hapa makao makuu, Baraza Kuu leo limeanza tena kikao cha 10 cha dharura kujadili hali ya Gaza. Na leo ni siku ya huduma za afya kwa wote, mwaka huu ikibeba maudhui afya kwa wote, wakati wa kuchukua hatua. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO Tedros Ghebreyesus katika ujumbe wake wa siku hii amesema
Universal health coverage means that all people can access the health services they need without financial hardship.
huduma za afya kwa wote inamaanisha kwamba watu wote wanaweza kupata huduma wanazozihitaji bila gharama kubwa, lakini bado nusu ya watu wote duniani hawana huduma muhimu za afya.
And yet, half the world's population is not fully covered by essential health services.
WHO ilizaliwa miaka 75 iliyopita kwa imani kwamba afya ni haki ya binadamu na njia bora ya kutimiza haki hiyo ni huduma za afya kwa wote.
WHO was born 75 years ago on the conviction that health is a human right. And the best way to realize that right is universal health coverage.
Mwisho wa habari kwa ufupi. Kwako Assumpta.
Shukran sana Evarist Mapesa kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea nchini Sudani Kusini kusikia ni kwa jinsi gani mashirika ya Umoja Mataifa yanasaidia wafugaji kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UN News.
Naam, ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mkutano wa 28 wa nchi wanachama mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP28 ukikaribia kukunja jamvi huko Dubai, Falme za Kiarabu, wawakilishi wa nchi na serikali, wadau wa mazingira, wanazuoni, asasi za kiraia na vijana kutoka mataifa 199 wamejadili mengi, ikiwemo hatima ya kuhakikisha kiwango cha joto duniani hakizidi nyuzi joto 1.5 katika kipimo cha Selsiasi, hali kadhalika mustakabali wa matumizi ya mafuta kisukuku au fossil fuels. Miongoni mwa vijana wanaoshiriki ni Madina Jubilate Kimaro, balozi huyu wa scout wa kike au Girl Guides, na vile vile wa umoja au shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Tanzania, akijikita kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Yeye amezungumza na UN News kandoni mwa mkutano huo huko Dubai. Je, ni yapi anakueleza? Ungana basi na Flora Nducha.
Mwanaharakati Madina mwenye umri wa miaka 19 tu ni mmoja wa mamia ya vijana kwenye mkutano huu wa COP28 waliopaza sauti zao kwa viongozi wa dunia kuhusu umuhimu wa kulinda kizazi hiki na kijacho kwa kudhibiti janga la tabia nchi. Lakini hamasa hii ya mazingira ya Madina ilianza lini?
Nimeanza kujihusisha na shughuli za mazingira wakati nilipokuwa nasoma shule ya msingi. Na mimi hapa niko na passion kubwa sana ya kufanya kilimo. Kwa nikawa nafanya kilimo nyumbani. Lakini baada ya muda naona kwamba mazao yangu yanakauka. Nikaona kwamba kwa nini na mimi nisijihusishe katika kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndipo nikaanza kujihusisha katika program nyingi zaidi katika jamii yangu. Nikawa najihusisha na kusafisha fukwe ama tutasema beach cleanup, kupanda miti, utengenezaji wa mbolea ya compost ambao pia nafundisha wanafunzi mashuleni na huwa pia nasambaza kwa ajili ya program za kupanda miti. Hivyo nikabahatika kutambulika na Girlguide na kuingia katika program ya Girl Led Action on Climate Change, ambapo katika program hiyo tukawa tunajihusisha na viongozi wetu, tunaelezea kwamba kwa nini kuna umuhimu wa kushirikiana kwa pamoja ili kutatua mabadiliko ya tabia nchi. Na ndipo UNICEF waliponiona na wakanichagua kuwa balozi wao wa mazingira. Na hivi mpaka sasa nikafanya shughuli nyingi zaidi za kuhusisha vijana na watoto katika jamii na kukusanya mawazo yao kwa ni kitu gani wanataka viongozi wafanye. Na hivi tumekuja hapa katika COP28, tunategemea kwamba mengi yatakuwa yamejadiliwa. Kwa hiyo tulifanya activities wakati bado hatujaja huku COP28 na kukusanya mawazo ya vijana na watoto kwenye jamii ili tujue ni kipi wanachokitaka ili tuweze kuwafikishia huku kwa niaba yao katika huu mkutano mkubwa wa COP28.
Kwa nini swala la mabadiliko ya tabia nchi ni muhimu kwako?
Mabadiliko ya tabia nchi kwangu mimi yananiathiri kwa kiasi kikubwa, na sio mimi tu, ila ni jamii yangu yote, kwa sababu kwa Tanzania mwezi wa Novemba tulikumbwa na athari za mafuriko. Mafuriko yalitokea na takriban watu 12 walikufa. Na tarehe 2 Disemba yametokea mafuriko Hanang ambapo imesababisha kuwepo pia na landslide. Kwa hiyo tukiangalia mafuriko mpaka kutokea, ina maana ilitokea mvua kubwa. Na kipindi cha mvua kubwa mimi nilikuwa nashindwa kwenda shuleni kwa sababu ya ile mvua. Na ule muda ambapo mvua zilikuwa zimepungua, nikasema nianze kwenda shuleni, nilikuwa nachukua ruta ambazo zingine hazikuwa salama kwangu mimi. Na Tanzania tunategemea kilimo na kilimo ni uti wa mgongo wa nchi yetu. Kwa hiyo najiuliza kwamba je, wale farmers ambao wanafanya kilimo kwa kipande kidogo na kipande kikubwa huwa wanajisikiaje? Je, wanakata tamaa? Kwa sababu una uhakika wao ndo wanaathirika kwa kiasi kikubwa pale ambapo mtu anapanda mazao yake lakini anashindwa kuvuna kile kiasi ambacho alibidi avune pale ambapo athari za mabadiliko ya tabia nchi yangekuwa hayatokei. Jua kali, mazao yanakauka. Mvua kubwa, mazao yanachukuliwa na maji. Kwa hiyo kwangu mimi mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho ninakipazia sauti ili watu wengi wafahamu na kwa pamoja tuweze kushirikiana kuyatatua.
Kama kijana, unadhani nini kifanyike kuhusu janga hili?
Vijana tuna uwezo mkubwa, tuna uwezo wa kufikiri zaidi ya vile ambavyo watu wanategemea Wanatufikiria tunavyofikiriaga, lakini tunaweza kufanya mengi zaidi. Mimi kama kijana Kitanzania nimeweza kuja na mbolea ya compost ambayo nasambaza mashuleni, na hii mbolea inasaidia sana pale ambapo inatokea ukame. Lakini vijana wana suluhu nyingi zaidi. Vijana wanakuja na suluhu za kutumia briquettes, tuache kutumia mkaa. Vijana wanakuja na suluhu mbalimbali. Kwa hiyo mimi naamini kwamba vijana wana uwezo, tunahitaji kupewa mkono na kuendelea kusukuma zile suluhu zetu zifikie watu wengi zaidi. Lakini pia vijana inabidi tuhakikishe kwamba tunasukuma viongozi wetu katika jamii kufanya yale ambao wanapaswa afanye, kwa sababu kila siku tunakuwa na mikutano mikubwa kama mkutano huu wa COP28, lakini tukirudi majumbani kwetu baada ya mkutano ndo kitu cha muhimu kinabidi kifanyike. Inabidi turudi katika jamii na tuhakikishe kwamba yale ambayo tumezungumza katika mikutano mikubwa kama huu mkutano wa COP28 tunaenda kuyatekeleza kwenye jamii yetu ili wote tuweze kunufaika, na inabidi tuweze kuwafikia viongozi wetu kuanzia ngazi ya diwani, ya kata mpaka kitaifa, ili viongozi wajue kwamba vijana tupo na sisi pia tunataka kuleta mabadiliko, na kwa pamoja tulete mabadiliko hayo.
Matarajio yako sasa baada ya mkutano huu kufunga pazia ni yapi?
Haswa mimi nachotaka katika mkutano huu ni kuona kwamba viongozi wana passion na wana mwamko wa kufanya yale ambao watazungumzia nyumbani kwetu tutakaporudi, kwa sababu hiko ndo kitu cha msingi zaidi kuliko mengine yote, ni kurudi katika jamii zetu na kufanya kitu ambacho sisi wote kwa pamoja tutanufaika.
Heko Madina Jubilate Kimaro kwa harakati zako za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kulinda mazingira huko nchini Tanzania. Na asante sana Flora Nducha kwa mada hii kwa kina. Na sasa basi ni mashinani, na fursa ni yake Michael Okuru, mfugaji huyu kutoka nchini Sudani Kusini, ambaye ni mnufaika wa mradi wa maji unaofanikishwa na shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO.
Kasua ka ngitoposa ngibaren.
Mifugo ndio tegemeo pekee la maisha yetu sisi Wanatoposa. Tunakula nyama, tunakunywa maziwa na kuuza mifugo ili kukimu familia zetu kimaisha na kutumia baadhi ya fedha kuwasomesha watoto wetu shule. Kwa sababu ya ukame wa muda mrefu, tumelazimika kupeleka mifugo yetu mipakani kuwatafutia malisho. Ukame na ukosefu wa usalama ndio changamoto zetu kuu. Lakini shirika hili limetusaidia kwa kuchimba mabwawa ya maji, limetupatia pampu inayotumia nishati ya jua ambayo imerahisisha kila kitu. Mifugo yetu sasa inakunywa maji safi. FAO pia imenifundisha mambo mengi sana, yakiwemo kujua dalili ya magonjwa, hata namna ya kuwapatia chanjo. Kama kiongozi, nitawafundisha vijana na kuhakikisha wanakuwa na ujasiri kama mimi katika jamii.
Atama kutoa ngunu towosi nabo kesi ayong.
Asante sana Michael Okuru kwa ujumbe wako wa kuleta matumaini kwa wakulima Sudan Kusini. Basi nami kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena Alhamisi kwa mada nyingine, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.